Hi guys, mimi ndo naitwa Mlume kwa Wahenga Comedy. Na nilikuwa na issue about our President Ruto. Huyu jamaa amekuwa akitufinya sana. Kwanza kwa nini? Hii sekta ya kulipia shamba tax.
Mhm.
Mm?
Mhm.
Bana, can you imagine our ancestors hawakuwahi lipia shamba? Mm?
Guka alilipa shamba.
Mm?
Guka alilipia shamba.
Alafu unasikia anatuambia aje, tukishalipia shamba tax hata kuku tutalipa tax.
Aha. Aha.
Wewe kama unajua mbabu yako ni Mluya, unajua kama sisi si lazima tufuge kuku, si unaelewa ni nini tunafuganga,
Alisema kuku utalipia tax.
si ndio? Sasa mimi kitu inaniuma ni Siwezi lipia shamba yangu tax na nilipewa na babu yangu hakulipia tax, si ndio?
Mm. Tax yenyewe.
Mm?
Mhm.
Hiyo ni mbaya sana.
Alafu mimi niko na hii swali hivi eh.
Mm.
Hawa watu wenye walipigia Ruto kura eh?
Mm, mm.
Bado wanaandamana ama?
Eh.
Juu unacheki mama ya huyu msee eh?
Mm.
Eh. Bana mama huyu msee alipiga vigelegele. Ruto ameshi. Sasa nashangaa sasa yeye analia pitanga tu pale anasema Ruto ananifanyaje? Ruto ananifanyaje? Sasa nashangaa mamako anaandamana ama aje msee?
Mama ya nani? Mama ya nani? Mama ya nani? Mama ya nani anaandamana?
Wanapiga vigelegele.
Eh, mama ya nani?
No, unajua hata wewe juzi umekuja kwetu ukanilalamikia ati baba yako alichukua gari ya wenyewe akaandika hapo UDA bottom up.
Hadi hata wewe unajua, hey. Eh.
Mm? Bottom up. Sasa hivi unaingilia mama ya huyu. Mm? Ni sote tunaumia, lakini wewe unacheka saa hii.
Lakini mimi sijakataa.
Mm?
Unaona aje? Hapo babangu hakukuwa sawa.
Mm.
Eh, sasa ako sawa naona amerudi ako huku kwetu, unaona?
Alikuwa mwenda azimu.
Ai.
Ah, ngoja nikuulize swali. Tulia, tulia.
Ai.
Mm?
Eh.
Wakati hakukuwa sawa alikuwa mwenda azimu, si ndio? Umesema saa hii ako sawa amerudi kwenyu. Mm? Sasa hiyo wakati alikuwa ameenda kwa mpango wa kando huko.
Sasa unajua hapo alikuwa ndio, wacha nikwambie hivi. Alikuwa kwa ile process ya kutafuta pesa, unaona?
Mm. Eh.
Lakini hakupigia Ruto kura. Alikuwa tu msee wa Raila. Lakini gari alikuwa anaendesha tu gari hiyo UDA.
Eh.
Eh, unajua pesa ni muhimu. Shida ya unajua huyu mama huyu alishangilia sana ama hukuona?
Kwani baba yule jamaa ako na gari?
Mm? Aukumbuki ile wheelbarrow alikuwa anatembea nayo na ameandika Prado, ni Prado, yaani ameweka bottom up.
Oh. Hizi gari kama za Wori hizi zenye zinapitanga kwa barabara hizi.
Hapana, wheelbarrow bwana.
Si
Wheelbarrow ya tairi moja. Moja.
Eh, mmeniingilia sana.
Hiyo ni ukweli.
Mm.
Hiyo ni ukweli.
Eh.
Lakini kitu ingine ni huu bwana Ruto unatoa aje tu pesa ya confidential, yani mtu anakuja, yani ile confidence.
Ah,
Nikikwambia kijana, nataka unitolee kitu fulani hapo nipelekee pale, ile confidence unachukua unapeleka huko, kama venye Gen Z wako na confidence ya kuingia parliament na kuiba vitu na kukula, Ati bwana Ruto anataka kulipa hiyo confidential money, hawa jamaa wakuwa wanakula hiyo pesa.
Eh.
Mm? Nyinyi mnaona si tunafinywa?
Lakini una cheki aje, wacha hata na hiyo nini eh?
Mm?
Ile senye imekuwa nguri ati ile unasikia tu nalipwa ma 2 million kwa mwezi 1 million nini? Umecheki kweli?
Mm. Mm.
Hawa ma MPs nini magavana ma 1 million. Hiyo pesa kwa mwezi mzee, ile pesa si ni mingi sana.
Unajua hata hiyo nikipewa mimi kama mimi niweke investment.
So cheki tuko hii.
Sikiza, naweka kwa jaba. Mm? Kitu itanisaidia. Lakini saa hii mimi unasikia kama huyu mchinga anaitwa Oscar Sudi.
Mhm.
Eh? Anachukua pesa mingi anaweka kwa bar. Gen Z wakanao ni nani? Wakaenda huko, Wakaiba pombe. Nikafikiria wataniletea hata kidogo. Maji na hawakuniletea.
Haukupata.
Na nilikuwa kwa mtandao bwana. Nikiwaambia I support you, we reject the finance bill. Mpaka nikakunja ngumi na sikunjangi.
Mm.
Mm? Si unajua tu mimi nakunjanga vidole hivi nikichuna matawi.
Hiyo ni ukweli.
Mm.
Lakini mimi nadai hivi tu hivi ile mamilioni wakatekate hadi si unajua pia wewe una kazi ama uelewi. Uko na kazi, unalipa wengine mamilioni na wewe huna kazi.
Mm, uko nayo.
Sasa wewe uko ni kazi gani uko nayo?
Eh?
Kazi gani uko nayo?
Kazi.
Mm.
Na kutetea, alafu mimi ndo nakuja kujitetea baadaye.
Sasa unajua hii ni ujinga. Hmm? How comes unanitetea mimi na wewe mwenyewe huna kazi?
Unacheki? Mimi sauti ya vijana unapata. Nikiongea ninaongelea hadi kwako, unaona? Ule akipata 1 million, wewe unapata nini?
Hakuna, hii ni uongo. Ah, hata mwenyewe unafanana mzee, so sauti ya kijana inatoka wapi?
Eh,
Hmm?
Yenyewe tu ni mzee bwana.
lakini tufanye tu.
Hiyo
Mimi si ati hivyo. Tunaongelea hiyo nini, unaelewa?
Bana, bwana kijana, hata wewe tuambie ni challenge gani nakupiga?
Hiyo mamilioni ni mingi.
Hmm?
Mi challenge.
Hmm.
Mi sina challenge. Mi challenge haiwezi nipiga. Mi challenge. Challenge haiwezi nipiga. Challenge gani? Mi niko na challenge gani? What am I suffering? Eh? What am I suffering for?
Kwani ni mimi hapa tu nateseka peke yangu?
I'm not a suffering.
Hmm?
Eh,
Eh?
it's not a suffering. Alafu unacheki kweli, wewe muangalie uone.
Kama ni luku mi napiga. Kama ni luku mi napiga.
Huyu jamaa kama watu wanafunga harusi wanavaa wedding ring.
Eh?
Huyu ni safara, si atavaa safari.
Unajua?
Asi anakaa suffering hata na anasema hana shinda.
Unajua?
Mm.
Hmm?
Mi sina shida.
Ona kama baba yake ako na pesa anatembelea vitu kama
Eh,
Mi niko na pesa.
hizi.
Umeona Pozze, msanii mkubwa wa Kenya, anakuja anaandamana.
eh. Mm.
Najua yeye ni born 1892. Yes, yes, Gen Z. Yes, Gen Z. Hmm?
Na kama sikiza,
Poze
Ule
ngojeni kwanza. Hmm?
Mm.
Hapo sasa mmekuja vizuri. Kama Pozze ni si Gen Z, alienda kuandamana. Wewe tu mzee mzima. Hmm?
Enyewe.
Kwani wewe ni Gen Alpha?
Uliniona huko?
Hmm?
Uliniona huko?
Ah, ah.
Sasa kama Pozze si Gen Z na aliandamana, wewe mwanaume mzima umekalisha nini kwenyu?
Mi
Hmm?
Mbona ulikosa kuandamana?
eh?
Kwa nini huko andamana?
Eh.
Juu nilijua tu juu niko na chenye pesa mi niko nayo.
Ah,
Hmm?
Mm.
Mi niko na klabu ngapi US?
uko na pesa. Fanya hivi, nyamaza.
Hmm?
Ngoja tufanye hivi. Tuweke pesa, kila mtu pesa ako nayo tuweke chini.
Wewe unajua niko na klabu ngapi US?
Kwanza nikuulize, US ni full ni nini?
United Nation.
Kijana hakuenda shule, unaona aliachia masomo kwa njia. Si tukisema mambo ya finance bill we reject, ya anasema ako na club US na ajui US ni nini? Hmm? My friend, wewe ulitoka wapi? Hmm?
Wachana na huyu msee. Huyu msee ni kama yako fit. Unajua mimi nilikuwa nafuatilia hizi vitu, eh?
Mm.
Kwa msee kwa amenundia vitu hapo TikTok ana trend vibaya sana. Babu Owino.
Anaitwa nani?
Ulisikia pale penye alisema
Mm.
hawezi fanya sex kwa giza. Ruto akipandisha kila kitu, unacheki? Mimi nika-agree na yeye, si mimi siwezi kudanganya.
By the way, hata mimi naunga huyo jamaa mkono. Hata kama ni babu, sikia, hata kama ni babu ako sawa.
Utachapa aje?
Huwezi kula ugali kwa giza. Unaona?
Wenyewe.
Hmm? Mimi namuunga mkono. Hapo kabisa namuunga mkono.
Unasema aje unaunga babu?
Sasa tusikizeni. How comes bana mdomo, unajua penye mdomo yuko kwa giza, you can't forget mouth.
Hmm?
Eh, mauti tena.
You see where the mouth is, huwezi hata ukumelala my friend.
Mm.
If you are asleep, huwezi kosa kujua penye mdomo iko. Mbona mnifafanulie hapo hivyo? How comes
Mm.
That's why sikiza, sikiza, that's why wewe hujui United USA ni full ni nini.
huwezi kula msena kwa giza aje?
Sasa wewe unatuchanganya hapa. Wewe tulie tukupange. Si umesema huna shinda?
Unajua kitu moja niko nayo na shida ni nilisikia Prezo aliniguza mahali roho.
Mm. Mm.
Eh,
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hapo mahali penye alisema anaongeza condom.
Sikiza, sikiza.
eh.
How comes condom in hiyo ni kitu iliniguza roho.
Mm.
Hapa iliniguza roho kwa sababu hiyo ni tunapewanga free hospitali.
Mm.
Nimeenda hospitali juzi
Mm.
Mm.
na kwa na pesa si niliamua kwenda kujaribu imani yao.
Ya bure.
Kujaribu, oh, imani.
Kuona kama za bure, but nilikuwa naenda wawape kama naweza pata niwaletee.
Unaendelea vitu za bure. Mm. Mm.
Najua nyinyi mna pesa. Kufika huko hospitali,
Eh. Sasa si unasikia ujinga, unasikia ujinga.
kufika hospitali
Atuletee vitu za bure. Mm?
Eh.
wakaniambia sasa wanalipia.
Mm.
Pakiti moja 350.
Hey!
Na unajua hizo za hospitali sikununua juu nilitaka.
Alafu sikiza, ukanunua. Ukanunua. Wewe unataka kununua kondom na utuletee na we mwenyewe hauna bibi.
Mimi najua mnapenda za bure.
Hauna bibi na unatuletea. Hmm? Wewe kichwa yako nafanya.
Sina bibi, watoto nilipata wapi?
Wewe hauna watoto bwana.
Tebu.
Wacha ujinga.
Inafaa tu agree na huyu msee, tebu tuwe tufikirie tu wenyewe vizuri, eh?
Hapana, mimi siangalii na huyu jamaa. Hapo kwa kupandisha condom, Ruto ako mbaya.
Hiyo
Kama wajamaa kama huyu.
Si nakwambia inafaa tu agree na huyu msee.
sasa kama kwa hospitali wanalipia kwa duka ni ngapi?
Sikatai, lakini sasa anatuambia
1,000. 1,000.
Kwa kwanza cheki hii duka yenye hapa ni tonga ya Ben. Ule shopkeeper anakuanga juu msee. Wengine wako 350 anakuanga 550, eh? Sasa imagine hospitali iko 350, yeye ako ngapi?
Bwana, hiyo ndio itafanya mimi nihame Kenya. Hiyo itafanya mimi nihame.
Yenyewe tukiendelea na Ruto tu hivi.
Ndio hata
Lakini
Bwana, si unaona hata nini napata news saa hii, Wanasema huyu jamaa anajaribu kuongeza nini?
Mhm.
Kama by the way, kwenyu mnakuanga mmepanda mahindi. Wanasema before uvune,
Ya, sisi tumerent. No, eh.
sikiza kwanza, ngoja nauliza huyu mjinga anasema wako na shamba.
Mm. Mm.
Wanasema hatukatai, sikia, ndio hii, ngoja.
mimi niko na shamba bro. Wewe kama mmerent shauri yetu. Niko na shamba eka 3. Eka eka
Eka 3 inapandwa na watu ama trakta.
hii inapandwa na tractor. Ng'ombe.
Ng'ombe. Sawa.
Ng'ombe kama nyinyi.
Kama wewe.
Ng'ombe kama nyinyi.
News ndio hii inasema
Mhm.
to a person having a land over 3 to 4 acres lazima atalipia ushuru 3.5 million.
Over 3 to over 3 over 3 to 4.
5 acres.
Eka, na mimi nimesema niko na eka 3. Sasa mimi siko over, niko under.
Mzee ako anda yuko.
Hiyo ni ukweli.
Sasa yalipi? Sasa unaona, so, sema umesema eka 3 kuendelea, si ndio? Eh, uko under, uko 3 flat, si ndio?
Over 3 4 na mimi niko under. Mimi niko under. Niko under 4, niko under 3.
Sasa sikiza,
Huyu ako sawa. Ruto amfiki. Mm.
Huyu haezi.
kuna stages zenye inasemanga kuna royal family, Alafu kuna ile ya katikati, alafu ya chini kabisa.
Mm.
Huyu jamaa kwa anapatikana wapi?
Ile ya chini.
Mimi labda
Ka uko katikati.
hapa katikati hapa juu.
Hapa juu.
Na waangalilia hapa juu.
Natuangalilia hapa. Sasa hapo katikati kunaitwa, hapo juu kunaitwa aje?
Hapo na hapa juu. Hapa ni wacha kucheka bwana. Juu underground.
You know, usijaribu kutuchanganya.
Juu ni underground, underground, underground. Yes, I'm underground.
Wewe na Oscar Sudi, Ni kitu sawa.
Kwanza hujui Oscar Sudi unaongelea huyu? Tuko related na yeye. Uliza aje?
Sasa nakuuliza
Aje, aje, aje,
Uliza aje?
namna gani?
aje.
Oscar Sudi
Mm.
alioa dada ya mama ya dada yangu.
Alifanya?
Alioa mama ya dada ya mama yangu.
Eh?
You know?
Yeah. Eh, mambo yako ni ngumu jo.
Mimi mama yangu, nyinyi ndio mnieleze. Unajua mkikuja tu vizuri, mkae chini mnieleze, mngekuwa na mzinga hapa mmeniwekea. Unaona nyinyi maskini. Mniwekee mzinga, ningewaeleza you will cut vitu, mngeshika yani tu.
Mm.
Unaona ungekuwa mwerevu, Unaona ule jamaa aliimba mesi kwa bunge, Na akaachiliwa na 2,000. Ungeenda umtafute, umwambie 2,000.
Alichelewa na ngapi? Ai.
2,000. Huyu jamaa angeenda mtafute, hapana si milioni 2, ilikuwa 2,000.
Mimi nisikia milioni 2. Mm.
Huyu jamaa kitu angefanya, angeenda tafuta ule jamaa.
Mm.
Anapatikana Kibera.
Kibera, no.
Aenda mtafute, amwambie fanya hivi, hii kitu tungawane, ama amuuzie.
Mm.
Akuje huku tuunde mbunge yetu. Bunge. Kuja tuunde mbunge, alafu yeye asikuwe speaker.
Mm.
Wewe kwa speaker,
Akuwe tutor labda hapo kwa mimi, wewe unaweza kuwa tutor.
wewe tutakuweka
Nikuwe tutor.
sergeant at arms, utakuwa unabeba hiyo mess. Unaona? Ukibeba sasa speaker tutatafuta. Unaona? Hapo Gen Z hawatasema we reject the finance bill kwa sababu tukiwa na watu wajinga kama wewe vitu hazitapanda.
Enyewe tu.
Zitapanda zikienda aje?
Si ndio?
Uh-huh.
Huyu jamaa ashafanya hivyo juu wao wako na pesa. Sisi hatuna.
Mhm.
Juu hao sasa wanakula nyama, sisi tunakula majani tukimeza mate. Aenda tafuta ule jamaa.
Hey, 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 hey.
Juu ile mesi ni mamilioni.
Ni wewe, si hatukumi sikuli majani wewe.
So unasikia sasa?
Ah ah.
Wewe bado unakula zinderema.
Mimi sikuli majani.
Bado unakula nderema.
Sasa hiyo ni nini?
Bado unakula fence.
Ni matusi ama?
Bado unakula fence.
Na by the way nikuulize, Mwanaume unakula aje kuku? Unakula aje vitu mapiza? Mwanaume Kula vako bwana. Hmm? Kula vako. Hata ukipata hiyo fence pita nayo. Hmm?
Pita nayo. Pia we pita nayo.
Unajua hadi lakini pia mimi itabidi nianze kujiweka juu. Hadi kama uko maskini usiseme wewe ni maskini. Inafaa ukuwe tu kama huyu msee, juu angalia huyu msee, eh?
Unajua? No. No, no. Unajua kuna watu kwa mtandao wenye mimi huwa na wa appreciate sana.
Mhm. Mhm.
Hmm? Kama huyu msichana anaitwa nani? Alicia Kanini. Hmm? Unajua ule msichana amefanya Kenya we are proud. Hmm? Kwa zile vitu anafanya. Lakini mjinga kama huyu, hmm? Leo anafikiria tu mapesa za kwao. Hmm? Sasa baba yako, sikiza, ukisikia baba yako amekufa, mali yote ameandikisha kwa orphanage na
Upgrade, upgrade wewe bana.
Haezi.
hauna kakitu, utafanya nini?
Lakini Kenya inafaa tufanye ujinga.
Haezi andikisha kwa orphanage.
Hmm?
Lazima mimi akufe nichukue.
Hata mimi, sikiza, sikiza.
Akufe nichukue.
You cannot inherit mali ya baba yako.
Nyinyi mko wengi kweli. I'm the only one.
Sikiza bwana.
Mi
Nakubali.
Mm.
niko peke yangu.
Nakubali, but lakini Kenya,
Mi niko peke yangu.
Mm.
sikiza, Kenya mtandao ina support ujinga. Hmm?
Kama uji
Ukifanya kitu ya ujinga, kama unakunywa kwa sahani, unanusa kidogo, unaweka kwa freezer.
Wacha tusikie.
Hmm? Inakuwa ice, unakuja unakula. Uta trend. Hmm?
Tusikie msee ako na content fulani hapo, unasema aje msee? Mali ya baba unasema aje? Akufe uchukue.
mali ya babangu ni yako. Akufe nichukue, sasa iende wapi?
Akufe.
Ai, wewe unajua babangu ako na miaka ngapi?
Sasa nikikwambia fanya hivi.
Ngapi?
Hataki kukufa.
Mm. Kwani ni yeye?
Nimejaribu, inafaa akufe.
Mm. Fanya hivi. Siuende uue yeye. Enda uue yeye saa hii.
Ako karibu kukufa.
Lakini masemanga mali ya babako ni yako, si ndio?
Hapana.
Mbona uache?
Sikiza.
Wanasema wewe na wewe ni mpumbavu.
Hey.
Ngoja nikwambie.
Wanasemanga mali ya ndugu yako ni yako, si ya babako ni yako.
Ngoja nikwambie.
Hauna akili.
Hmm? Ngoja niwaambie. Mnaona kama Alicia Kanini? Kwao hakuna kitu wanakosa.
Mm.
Lakini this girl ako na courage. She decided to kutoka kwao. Hmm?
Mm.
Akaanzisha site yake kwa mtandao. Unaona zile vituko anafanya. Ule msichana, can you imagine? Saa hii amenunua farasi 7. Hmm?
Jua ile tu ile ile.
Kwa siku moja.
Mm.
Hiyo ni kufunua tu nguo. Hajafanya ile mambo yake. Hmm? Unaona mangorofa zenye amenunua kule Runda.
Ndio hiyo. Mm.
Hmm? Unaona?
Kani yako na magorofa.
Ndio ule msichana sasa ni tajiri, nikimpata napita na yeye.
Sikia sasa mpumbavu vile unaongea.
Hmm?
Mm.
Wewe huna pesa. Mimi ndo naweza sema naweza patana na msichana kama because I have money. Niko na pesa.
Huyu jamaa amesema ameoa. Ule hataki watu wameoa.
Amekupigia simu akakwambia.
Ule hataki watu wameoa. By the way, mimi nakwambia ukweli.
Amekwambia. Mimi niko na namba yake.
Enyewe huu mzee ako na pesa.
I have
Unajua huwezi jikompare na mtu ako na pesa.
Sikiza, Alicia kazi
niko na namba yake.
Mm.
yake wakati ana trend anataka kusaidia wale ambao hawana pesa. Huyu jamaa ako na pesa, lakini si zake, ni za baba yake.
Mm.
Hmm? Unapata?
Mm.
Unanipata?
Mhm.
Mm. Huyu hizo pesa si zake, ni za baba yake.
Lakini nisikie, unajua aje?
Mm.
Wewe unajua wewe usijikompare na huyu. Unaona?
Haezi bwana, huyu haezi.
Huyu
Mm.
Hii
wamemrentia nyumba kando, si ndio?
sikia.
Wewe tusikie kwanza nikwambie.
Sasa sikiza. Ngoja, sitaki uniambie.
Hii ball kama unakula.
Sikia nimalizie kwanza.
Sitaki uniambie.
Tusikie nikumalizie.
Hapana, hiyo ni ujinga. Wamemlentia kwa sababu hawampendi kwao. Unaona kama mimi napendwa, nimeundiwa kwa jikoni nalala ndani.
Unalala na ng'ombe.
Hakuna ng'ombe, sisi kwetu hatufugi ng'ombe.
Unafuga nini?
Sisi kwetu hatufugi ng'ombe.
Analala na ng'ombe bwana.
Wewe unalala na ng'ombe, unalala na ng'ombe.
Analala na ng'ombe.
Ng'ombe ikimnyambia wewe unafanyanga nini?
Analala na ng'ombe. Kubali tu.
Sema kubali tu, kizuri
Hakuna mtu anakucheka.
Hapana.
unalala, si unalala ama ulali?
Hata mimi silalangi bwana. Hmm?
Ah ah, wewe umerentio. Eh, wewe unalala na ng'ombe ama unalala na nini?
Mi bro.
Sema tu unalala na ng'ombe.
Aya, sikiza, mimi nalala na ng'ombe.
Eh. Eh.
Wewe sungali unalala na mama yako kwa room moja.
Ah, mimi sidanganyi. Mimi nalala na mama yangu, si ndio?
Yaani unalala chini.
Mm. Na tena unalala
Eh, nalala chini.
Ama usikuwa unalala na kitanda moja because that's a miracle.
Lakini sikia, for security purposes.
lakini hakuna kwani mama sikiza, sikiza.
For security, security. Yeah.
Before mzaliwe, eh?
Mm.
Before mzaliwe.
Mimi nachunga mama.
Mama yako alikuwa anajichunga.
Sasa
Kwa sababu sikiza, juu baba
Unamchunga.
miaka
yako alikuwa foreign soldier, alikuwa ameenda kuchunga taifa.
eh eh
Mama yako alikuwa anajichunga. Wewe mwanaume mzima unalala aje na mama yako kwa room moja? Hmm?
security. Sasa
Hakuna security kama Unasema security kama
Security.
sina mchunga.
umbwa, sikiza, umbwa analala nje peke yake.
Unamchunga nini?
Nani anamchunga?
Umbwa inalala nje peke.
Sasa nataka kusema mamangu anabweka.
Miti inalala nje peke yake.
Mamangu anabweka nje.
Mama yako si umbwa.
Eh.
Ni papi.
Kwani wewe unaita mama yako umbwa?
Ah, simuiti.
Mm.
Lakini sijua lazima nimchunge ama aje.
Unamchunga?
Eh.
Yeye ni kondoo. Mama yako ni kondoo. Punguza ujinga bwana. Lakini usipunguze ujinga, ongeza kwa sababu Kenya tuna support ujinga.
Tunataka ujinga mingi kama yako.
Sasa wewe nyamaza, wewe ulisema wewe umesoma, umefika mbali, uko na pesa.
Lakini alafu Morio,
Mm.
unajua saa hii maisha ni ngumu.
Sasa huyu jamaa anatuambia maisha ni ngumu na ako na
Ako na pesa tena
Simsikie, si kwangu, mimi
pesa.
eh.
najaribu kuwatetea. Unajua kuna vitu vingine nafaa mnaangalia.
Enyewe sikiliza eh.
You see ahead.
Mm.
You focus ahead. Yaani you think ahead.
Ahead, yeah. Mm.
Unaifikiria mbele.
Mm? Unajua hata ukuwe robot.
Ushaifikiria mbele. Ni vyema ukifikiria mbele.
Sikiza, sikiza, hata robot iko programmed.
Mm.
Mm? Mungu tu peke yake, hata shetani, Mungu na shetani wawili tu. Mm? Wanajua kitu itafanyika kesho. Unaona? Wewe huwezi niambia unafikiria kesho. Mm? Huwezi ona kesho, huwezi fikiria kesho.
Sasa hizo ndo maswali nataka ukuwe unajiuliza.
Hebu tusikie msee. Eh. Eh.
Kuna vitu zingine ukisema si za kuhappen. Vitu zingine ni miracle.
Mm.
Miujiza.
Miujiza eh.
Kama ukiamua tu sasa hivi uokote scrap uuze,
Mm.
utakuwa na shida.
Sasa si unasikia huyu jamaa anajaribu kutufunza wizi. Mm?
Kuokota.
Mababu zetu hawakuokota scrap. Sisi ni nani tuokote scrap?
We ni babu yako.
Mm?
We ni babu yako.
Siwezi kuwa, nitakuwa babu in future.
You and grandfather are more.
Eh?
Grandfather wa huyu mzee.
You and the grandfather, you are more different.
Eh.
You are not look alike.
Kijana, unasikia? Hata unichapie kizungu. Bwana, hutai kuwa mzungu.
My friend,
Wewe ulikaukia moshi, mimi nilikaukia moshi, taendelea tu kwa Afrika na nywele ngumu kushinda hata steel wire.
Ndio kwa maana mimi huwa napenda maisha yangu vile.
Unasikia? Mm?
Unajua sina kakitu.
Mm.
Ndio kwa maana nikiongea naongelea nyinyi wote.
Mm. Mm.
we are the youth.
Yeah, we are youth.
So we
Ama wewe ni mzee.
Hata na wewe bwana, hata na wewe punguza hii bangi unavuta. Si youth. Jaribu ku correct huyu jamaa.
si anikore, mimi ninafaa nimkore.
Mwambie we are youth. Si we are youth. Unajua ukisema you are youth in our language youth, unajua youth ni kitu gani?
Mimi ndio
Youth ni nini?
Unajaribu kututusi. Hmm?
aje.
Unajua youth ni nini?
Tufanye tu hivi eh?
Hmm?
Sasa nyinyi mkosoma kizungu, you can't understand the meaning of
Mm. Wacha tusikie tu huyu mzee, tumsikilize.
Mm.
Wewe Ruto anakupeleka aje? Tuambie tu kuhusu Ruto, Ruto anakupeleka saa hii.
hiyo yote.
Mm.
Mimi sitasema kitu kumuhusu as long as I'm, mbona tu asiniuzie hewa. Juu sasa akiniuzia hewa, hiyo itakuwa ni kama kuni tax, asitax hewa.
Mm.
Juu sasa akisema ana tax hewa, nitaumia.
Mm. No, no.
Sasa wewe utasema
Juu
Aha, sikiza, huyu jamaa anasema akitaka hewa ataumia. Wako na pesa.
mm.
Unaona? Wako na anajishusha sasa. Unaona anatoka hapa anakuja somewhere here.
usikie.
Mm?
Everything ana tax
Mm.
Mm.
inalipiwa.
Mm.
Lakini sasa hewa
Mm.
acheze kiyeye. Juu hata wewe nakuhurumia, juu sisi tuko na pesa, sisi tunaweza lipa hewa kidogo. My friend, you will die.
Bwana mimi sikiza, sikiza. Mimi usinihurumie kwa sababu wewe hata maybe ukikufa saa hii utapelekwa kwa makaburi huko ukalimwe na umbwa. Mimi nikikufa, naona hiyo jikoni nalala ndani, wataniweka tu pale.
We omba msamaha, ambie Mr. President asilipishe hewa.
I can't apologize to the president bwana.
Juu even upcoming 2 months the hewa will be refuging.
Hmm?
It's refuge.
Umeelewa? Sasa unajua ukicheka najua umeelewa.
Yeah, I get you.
Refuging yani hewa itakuwa itakuwa inalipiwa.
Eh. Refuge. Eh, unajua maana refuge?
Itakuwa inalipiwa.
Eh, refuge. Wewe upate.
Itakuwa
Vijana. Hmm? Naona hapa pahali tumefikia.
Mm.
Nikikuwa na vichwa kama hizi zenyu. Hmm? Alafu naunganisha zinakuwa hivi pamoja. Hmm? Alafu naenda naongeza mwendazimu kidogo hivi.
Mhm.
Walai.
inalipuka.
Si kulipuka, nishaunda pesa.
Sasa hii lazima mjitume.
Mm.
Sasa hii ni survival. Kama so sikize bora.
Ngoja, sikiza. Sikiza ngoja bwana.
Huwezi jituma kama hujatumwa.
Usikie. Sasa lazima ujitume. Even kama samaki anaweza akasurvive kwa maji bila sweta. Who are you? Kusurvive kwa serikali ya Ruto bila ushuru. You can survive, my friend.
Lakini mimi naenda kusema tu hivi, Ruto anionee huruma.
You can survive.
Mm. Sasa sikia.
So wewe sikia nikwambie, mimi mwenyewe si yuko vizuri, unaona? Sina kazi. Sasa mbona nikate ushuru? Sasa kama ni kuniibia. Mimi mwenyewe maskini, eh? Niko kwa mama yangu, si ndio? Eh, mamangu mwenyewe ana
Na si utoke kwa mamako ende kwa babako. Kama ni ngumu kaa na mamako.
sasa mama yangu ako na baba yangu. Sasa tena nitoke niende wapi?
Bwana. Sasa si unasema uko kwa mama yako.
Utoende kwa babako. Toka uende kwa babako.
Toka kwa mama yako, enda kwa baba yako.
Kaa na baba yako.
Mm.
Life will be precious.
Mm.
Maisha itakuwa tu nywee.
Na kwanza unasema Ruto akuonee huruma. Macho zako kama umpeleka wapi?
Bana.
Tafuta huyo huruma, muangalie hivi, mwambie huruma, usinione, wacha tuangaliane.
Eh, hiyo ni ukweli, lazima muangaliane.
Unaambia huruma, tuangaliane, tuone nani atafanya hivi.
Lakini unajua anaongelea kwangu.
The life
Mm.
Hii nini ngumu?
Lakini si umesema kwako aje, hauna kwako, unalala na mama yako.
Ametutesa.
Nani amewatesa?
Oh. Sasa ile nyumba yetu iko hivi, unaelewa kweli?
Nani amewatesa? Iko aje?
Kuna room wamekata nne.
Mm.
So unajua hii nne.
Room kwani haikutoka damu?
Oh.
they have been separated.
There is separation, yeah.
You are stupid. Na moyo utupe jojo kutoka jana ukichana tu ukichumu bwana. You remove it.
Unajua akiba haiozi. Hii inaweka tena. Kesho ukikuja masaa kama haya ni saa ngapi? Wacha tusiongelee saa. Mm? Masaa kama haya tu utanikuta naye. Akiba haiozi, nikitupa sitapata ingine. Unaona?
Hiyo ni ukweli.
Juu kwetu mimi sina pesa. Hii nilitime katoto kakiingia kwa duka kakanunua, nikakapa chupa, nikakaambia hi hi child, niende maziwa pale. Kaka kameendea, kakaambia sulete na mdomo. Nikapotea. That's why niko nayo hapa saa hii. Juu kwetu hatuna pesa.
Tafuta pesa.
Pesa inaletwa juu ya ujinga.
Kuna
Nyamaza. Kuna nini?
tusikie. Kuna place yenyewe mimi nafikirianga yenyewe sio atio nini. Kuna pale kwa history. Na unajua wewe ulisoma, si ndio?
Kwa?
Mimi nilisoma bro.
Wewe huyu alisoma, wewe kama hukusoma, mimi nilisoma kidogo hadi kama wanasemanga ati
Bro, mimi nilisoma. Wewe ulifika 3 ukaachia hapo. At least wewe ulifika wapi?
Mm?
pale nyuma nyuma huko hivyo.
By the way, I'm a form 4 graduate.
Usikie.
Nyama hiyo
Usikie huko nyuma nyuma huko kwa kina ule kuka yako ule, si unamjua ule.
I'm a form 4 graduate. Eh? Mm.
Wasema ati the way walikuwa wana acquire slaves, ndio?
Mm.
Yeah?
Mm.
Kuna mahali walisema ati watoto walikuwa wanadanganywa na vimeremende. Sweet. Hiyo enzi sweet zilikuwa kweli. Tuende tu ukweli.
Hiyo enzi switi ambayo ilikuwa, by the way, mimi sijui cause mimi ni Gen Z, sijui.
Eh. Lakini pia masomo nayo inatupima. Mimi siwezi kudanganya.
Sasa sikiza, masomo inakupima kwani iko na ratili.
Walidanganywa aje? Ah, hiyo alikuwa na
ilikuwa kupima. Unajua masomo ni ukisoma unasoma kama mimi. Nimesoma nikaenda haya. Yaani ukiangalia yaani nilisoma vibaya.
Ulisoma vibaya.
Nilisoma vibaya.
University gani ulikuwa?
Bro, I have attended many universities.
Mm. Ngani? Tuambie tu
Mimi sija. Wacha tusikie, tulia,
Sijasomea.
tuambie ile ya ng'ambo ni gani umeenda?
tulia tusikie msee.
Unajua kwa university gani?
Mimi najua Oxford. Mm? Najua Kenyatta.
Unajua Oxford?
Oxford University iko ng'ambo. Mm? Najua Zetech. Mm? Unaget?
Unajua ukiambia huyu msee Oxford, huyu msee amesoma sana.
Mm.
Mimi nimesoma.
Atadhani ni dictionary, mfafanulie vizuri. Huyu amesoma sana ama umget.
Sio dictionary. Hiyo dictionary Oxford iliandikwa na professor kule Oxford London.
Nyox.
Mm? Unaona?
Oh.
Mm.
Nilikwambia.
Mm?
Sawa, wewe tutolee nini yako kuhusu Ruto, tumetoka kwa huyu. Wewe Ruto anakupeleka aje?
Mimi si nilikuwa nishakwambia. Mm? Nimekuambia kwanza mimi Ruto amenifinya sana. Mm? Unaona?
Kiuchumi, kinini?
Kila pahali. So hata kama nikiamua kuingia internet, nikiwa niko pale TikTok live, mm? Nimeweka toothpick hapa, mm? Ingine nimeweka kwa makucha. Naambia watu send some gifts, mm? Send lion, send a rose. Mm? Anasema ati nikifanya hivyo nalipia ushuru. Alituambia ametenga bilioni 10 ya uongo. Na mimi nimeona ni ukweli. Hmm?
Hapo
Ya uongo ukweli.
Hiyo uongo naona ni kama hiyo bilioni 10 alitenga ya uongo.
Lakini unajua kwa pesa
Ngoja, ngoja, hiyo bilioni 10 inaonekana ni ukweli ni uongo. Kwa sababu alituambia tutakuwa na gari, haitakuwa na engine, itakuwa inachomoka kama risasi. Hmm? Ati hiyo tukifika mahali unaona?
Ile electricity, sio vu
Ngoja.
Electricity car.
vu vu hiyo vu vu.
Ngoja. Unaona? Tukifika mahali unashika tu simu, una browse bila shida, unaweka pale. Kama uko na hiyo inaitwanga hiyo kijiti hiyo. Hmm? Hiyo si stick bwana, selfie stick.
Stick.
Hmm? Unashikilia, unaambia guys, hi guys, una browse bila data. Hmm? Unaingia Safaricom hawezi kuambia ujinga. Lakini saa hii pale inanifinya ati mimi niko na 50 kwa simu. Nataka kukutumia wewe, lakini si unajua siwezi kutumia. Ati niko na 100, nataka kutumia mjinga.
Hata huna.
Siwezi mtumia juu yako na pesa.
Huwezi mtumia.
Ati wananikata shilingi 40.
Hata huna.
Mimi nayo wakiniibia 40 nayo ameniua. Hiyo siwezi danganya. Ai, hiyo ame. Unajua hiyo 40 imenunua sukari quarter pale kwa trick.
Unajua saa hii ngonja, saa hii nilienda kwa unaona?
Ama ni uwe, najua unanunua sukari quarter ama Nyalungi.
Nani my friend, mimi nanunua sukari quarter. Mimi.
Huyu wachana na huyu, huyu kwao wako na unajua kampuni ya Mumias alisema ni ya baba yake. Hmm? Na saa hii nikaa imefungwa. Saa hii tunaona tu sukari ya Kabras. Hmm? Sasa unaona mimi juzi nimeenda kwa rafiki yangu, tukiwa tumekaa hivi, jamaa akawa amekaa kwa floor, akainua mguu. Hmm? Sikakoi nikakanguka kambao. Kwenda kukanguza nikaogopa. Unajua mbona? Kwa sababu mimi sina kitu, mamoja hawana kitu. Ni huyu jamaa ndo ako nayo. Hmm? Wakagopa kuiguza. Wakaanza kusema huyu jamaa ako Illuminati. Hmm? Tukamwambia, unajua hii mbao saa hii ni pesa ingine mingi. Jamaa akatuambia ni pesa kidogo sana. Hmm? Na yenyewe ile mbao ukiangalia kwangu ni pesa mingi. Lakini yule jamaa anasema ni kidogo. Kwangu ingekuwa mingi kwa sababu ile mbao nikipata naenda nadanganya mama kibanda.
Alafu
Hmm? Niko na mbao. Usinipimie sukuma na mafuta na nyanya. Eh? Na kitunguu. Akinipea simpei pesa, natoka mbio. Hmm? Naenda kwa ule jamaa mwenye anatuuzianga zile vitu zetu. Si nyinyi zangu. Hmm? Si unazijua au sijui? Mimi nazijua, si ndio? Kimwambia niko na mbao nifanyie ile kitu. Akinipea natoka mbio. Unaona?
Unacheki aje?
Hmm?
Kuna mali Ruto naye ametuumiza sana. Eh?
Mm.
Kuna unaona kuna sisi Gen Z, si ndio? So sikia kwanza nikwambie, sikiliza.
Ah ah. Bwana eh.
Kuna sisi Gen Z, si ndio?
Mm.
Wasema maandamano ni ya Gen Z.
Mm.
Mama ya huyu ni nini?
Mama huyu.
Ni Gen Z.
Na nilimuona maandamano.
Na ako na kwa maandamano. Mbona mama yako andamani na sio Gen Z?
Instead ya huyu bwana.
Jiulize.
Wewe sikia nikwambie.
Usikie, jiulize mbona Khaligraph aandamane na si Gen Z? Unajiuliza?
Hiyo yani mwanamuziki, mama yako anaimba.
Hmm?
Mama yako anaimba. Mimi sikia nikwambie reason.
Kama kuleta kwaya kanisani mama yake anjui.
Sikia mimi nimwambie reason ya mama yake kuandamana.
Mm.
Unajua kuna watu wamesafa sana, eh?
Mm. Mm.
Kama hizi tunatoka tunasema Jumapili hii tunaenda kwa mama Edwin, kwa kina mama yangu, si ndio?
Eh. Eh.
Sasa unajua mama yao mzee kwa mama yangu.
Yeah, yeah. Kwa mama yako ama kwa kina mama yako? Mm.
Sasa tunajua mama yao mzee ni ule mwenye huwa ana tupike hiyo mama mandazi tumeziweka hapo tumezinunua, si ndio?
Mm.
Ile na chai.
Mm, mm, mm.
Sasa ile mandazi zikibaki, mama yangu anakuwa amesema hii ni ya watoto yangu.
Mm.
Bana mama huwa anaweka kwa kikapu. Sasa utakuja eh? Sasa upike mandazi mama huyu aende naye.
Bwana. Kwani kwenyu mko na pesa na mama yako anaiba mandazi kwa wenyewe?
Uzuri
Eh? Mandazi ya kanisa anaiba.
Hapo ndo kwa maana unaona hawa watu wengine wana nini?
uzuri haimbii mimi, mimi sisikii hiyo.
Eh? Hawaendelei.
Wanaandamana. Kingine kama kina mama ya huyu, mama yangu hawezi pika mandazi, eh?
Oh, mama yake ana mm. Mm.
Mama huyu akuja achukue ende nayo kwao.
By the way, hiyo si poa.
Eh. Kama ni turungi ukuje ukunywe turungi.
My friend, kama mko na pesa, hata wewe ndio unafaa kusupport huyu mama ya huyu na unga apike mandazi ndio mama yako aibe vizuri. Hmm?
Lakini mama yako ni wanakuwa ametupima. Yaani anakuja na kikapu kwetu. Twende tuko ukweli, mbona kuja na kikapu kwetu?
Ai, ingefaa kuja na nini?
Anabeba Uhuru bag ile, ona.
Ile wanasemanga,
Ilifaa kuja na nini?
Ah, mbona kuja na kikapu? Hadi abebako mbili atunde kwa mfuko.
Akuja na sahani. Sasa akuja na gambuti, mweke chakula kwa gambuti.
Sikiza.
Ama akuja na
Kwetu tuko wengi, elewa tuko wengi.
Ona kikapu gani? Kuna kikapu nani?
We are too much.
Ona, Sikiza, kuna kikapu huu mjamaa anaitwanga aje?
Tuko wengi.
Flaqo. Huwa anatuonyesha pale nini? Uchumi Supermarket. Anakuanga amesema kikapu kibonge. Hiyo kikapu inatoshana hivi.
Kikapu kibonge.
Ndio mama yake anabebanga.
Huu sijui hadi na zinabaki karibu mandazi sita hivi, eh?
Sita na anabeba gunia.
Alafu unajua hiyo sita nafasi sisi tukatane. Ah, feel your pain, feel. Yeah? Tumekatupa pale kwa mlango. Wamesema pelekea wageni maji, mimi ndio huyo tua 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 mbio unacheki. Nakimbia nikipeleka uoshe mkono, ni mama huyu hadi aende. Aone tu nimekauka muda. Hiyo mandazi inabaki hapa nafaa tukunywa. Unajua tumekaa bila kunywa chai na mandazi. Sasa unaelewa hiyo life situation.
Ile design unajipaka mchanga kwa mdomo halafu napanguza.
Ile huruma ile. Mama huyu naye aonangi nini?
Lakini Mama huyu jamaa, huyu ni mama yake nani bwana? You are a learned person. Kama mama yako kwenda shule, enda mwambie.
Mmeshinda.
Akienda kwa kina huyu jamaa asiwafinye.
Sasa tufanye hivi, eh?